Katika mradi huu, Mheshimiwa Waziri, nia ni kutuunga sisi pamoja na mikongo ambayo inatoka baharini kuja pale Mombasa, na serikali kimkakati kabisa iliamua kufanya hivyo kwa sababu ni jambo la kimsingi kwa sababu tatu. Moja, inaleta ile inaitwa redundancy, kwa maana kwamba tukipata tatizo kwenye mikongo ile inayokuja kupitia pale Dar es Salaam ambapo tuna mikongo mitatu, basi tunaweza tukatumia njia hii ambayo kwa Mombasa pale kuna mikongo saba ambayo inakuja pale. Kwa hiyo sasa hivi ni kwamba tuna tepu kwenye mikongo saba inayokuja pale Mombasa pamoja na hii ya kwetu mitatu ambayo inakuja pale Dar es Salaam. Kwa hiyo njia yote hii inakuwa imeunganika na kwa hivyo inatusababisha sisi katika eneo la ukanda, lakini vile vile tunajiunga kimataifa. Hiyo ni moja kati ya faida. Nyingine ni kwamba inatusaidia katika eneo la kibiashara kwa tunapokwenda kuuza huu mkongo kwenye hizi nchi za jirani, lakini hata kwa wateja wa hapa nchini, moja kati ya yale ambayo wanatusifia ni pamoja na hiyo ambayo nimesema redundancy, kwamba tuna uwezo pale ambapo sehemu nyingine inakuwa haifanyi vizuri, basi sehemu zingine zinafanya vizuri. Lakini kutokana pia na hizi kilomita 13,991 ambazo zimekwisha kujengwa, inamaanisha ni kwamba nchi tumeiunga yote, na kwa kuiunga nchi hii yote ni kwamba tunaunga nchi zingine kupitia katika maeneo mbalimbali ya nchi kama ambavyo nimesema. Na eneo la tatu la kimsingi ni pamoja na kupanua na kukuza uwezo wa kusukuma data hizi ambazo zinasukumwa na teknolojia ya namna hii. Kwa hiyo kwa sababu zote hizo tatu, mradi huu ambao Mheshimiwa Waziri tunategemea tarehe 1 mwezi wa pili uanze kufanya kazi kwa maana commercialization. Kwa hiyo kwa wateja wale ambao wako tayari kutumia huduma hii kuanzia tarehe 1 mwezi wa pili itaanza kufanya kazi, na kama ambavyo tumekutaarifu tayari tumefanya kazi hii pamoja na wenzetu wa ICT Authority ya Kenya, na kwa pamoja ni kwamba serikali zetu zimewezesha jambo hili kutokea.